Fala amigo.
Primeiramente agradecer a recepção do pessoal e estou aqui, estou feliz e espero que as coisas correm conforme tem que ser. Estou aqui num clube muito, muito, muito grande e acredito que tudo vai correr bem. Espero que as coisas, a equipa já é muito grande, espero que cresça mais com isso e possamos aproveitar com as classificações, com os jogos que nós temos na CAF, com os jogos que nós temos no campeonato, que corra tudo bem.
DEPU, Yanga is big team, how do you prepare yourself to put 100%?
Yes, bro. E, of course, eu estou bem e espero ajudar a equipa a 100%. Espero ajudar a equipa a atingir os máximos possíveis, os altos patamares e que corra tudo conforme tem que ser.
What you told or what you are called to wananchi Yanga fans? What's your way?
Eu espero que eles continuem a apoiar conforme eles já apoiam. Yanga está sempre no coração de todo mundo, é a paixão toda e com essa força que vamos chegar mais distante.
Daima mbele.
Thank you very much.
Thank you.
E bana, tunachokitumaini ubuheri wa afya bwana michezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Mambo ni mazito kweli kweli, niko naye hapa Steven Mapunda. Basi utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu bwana, yakiwa anapewa nguvu kubwa mno pia na Bati Quality, kampuni bora hiyo ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, hata zile pia zenye matilio ya chenga chenga bwana, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati utanunua wewe, anakuja pia kutamba nayo kijana wako. Uko vizuri, natumaini uko njema. Umepata kumwona Dep fundi la boli kweli kweli hilo, kwa mara ya kwanza likizungumza ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani baada ya kupiga tizi na wachezaji wenzie, lakini pia kuachwa hivi hivi. Kuna mtu anaitwa Yao Kwasa Tohora alimchezesha pia mayenu ya alimchezesha pia ndombolo ya solo, alimchezesha pia Shikide mama cheza Shikide.
Yeah, of course.
Bwana njema Steven Mapunda.
Mimi niko vyema, namshukuru Mungu.
Ndio.
Mungu ni mwema, amekuwa akitupigania kila itwapo leo.
Sawa.
Na kikubwa ambacho nakifurahia zaidi mchezaji huyu, kama utakumbuka, tulikuwa wa kwanza kabisa kuweza kumpiga kwamba Pedro Goncalves anamuhitaji na tayari Yanga washaanza kumnyapia, na tukapiga tetesi yake na tukairudia tena na tena, hatimaye imeenda kutiki. Kwa hiyo kongole nyingi sana ziende kwenye kampuni yetu ya tetesi.
Yes, bana, kwenye upande wa tetesi Steven Mapunda, mimi nafikiri kuna nyakati tuwe tunaheshimiana na watu pia wawe wanatupatia kongole zetu. Depu tulimpiga tokea mwezi wa 11 na tulimpiga mimi na wewe, kama unakumbuka tetesi ya kwanza mwezi wa 11 Lakini watu wengi walikuwa wanaona ni siasa na uongo.
Kabisa. Ndio.
Na hii inadhihirisha wazi kwamba vyanzo vyetu viko vizuri na tuendelee kuheshimiana.
Swadakta.
Bana, ninaposema ya kwamba kwenye upande wa tetesi sina mpinzani wala sitaki nifananishwe, basi tuelewane vizuri kweli kweli, kwa sababu huku ndipo ambapo nagonga spana, nagonga kweli kweli. Tetesi zangu karibu zote ambazo nilikuwa nazigonga zinatimia. Nilipiga pia Depu na kimekwenda kutiki. Lakini nilimpiga kijana Allan Okello, watu wakaniambia huyo ni mchezaji anatakiwa Simba, atakwenda Simba. Lakini pia nilimpiga Emmanuel Mwanengo, watu wakaniona hapana, Yanga shatoka hizo level. Sasa hii bwana inaendelea pia kutengeneza heshima, na tupeane pia heshima, kwa sababu mambo yanaendelea kuwa vizuri kweli kweli. Hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kutamba na hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kubaluza. Mimi naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco. Niko na hapa studio ndugu yangu wa damu kweli kweli Steven Mapunda. Kwa namna moja ama nyingine, sura hizi mnazionaga kwenye tetesi kabla sijatimia tunazigonga, na zikitimia pia tunakuja hapa kuwapa lisiti. Wale ambao wanaendelea kutupiga madongo na mawe tunawasalimia namna hii, tunawaambia hi, mko vizuri?
Na bigi la Newcastle linajitokeza.
Lile bigi kila siku linasemaga kiko wapi?
Kabisa. Kabisa.
Bwana Steven Mapunda tuliipiga hii kama tetesi Na tuliangalia namna ambavyo Depu atakuja pale mitaa ya Twiga na Jangwani, na kweli amekuja pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Watu ambao wanatufuatilia vizuri wanakuwa wanaelewa ni kwa namna gani hii tetesi tulianza kuigonga na tulimchambua vizuri kweli kweli ni mchezaji wa aina gani, lakini pia tuliwaambia ni pendekezo na mwalimu Pedro huyu. Mwalimu mwenyewe ndio ambaye amemuhitaji ili aje kumsaidia. Binafsi ni mchezaji mzuri. Kwako watu wanataka wajue sasa mwamba huyu nini hasa ambacho cha special kwake ambacho atawaofa wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani.
Of course, Laurindo Dilson Aurelio Depu, haya ndio majina yake aliyopewa na wazazi wake, na nchini Angola wanapenda kumfananisha sana na Denilson, mchezaji kutokea pale taifa la Brazil ambaye anasifika zaidi kuweza kuwa na uwezo mkubwa wa kufunga, lakini pia kuwa na uwezo mkubwa wa kuuchezea mpira, na ndio maana wanamfananisha sana na Denilson, lakini jina lake kamili zaidi anaitwa Laurindo Dilson Aurelio Depu, ambaye huyu sasa rasmi amekuwa mchezaji wa Young African na ametambulishwa rasmi tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2026, na tarehe yake ya kuzaliwa ni tarehe 8 Januari mwaka 2000. Mpaka hivi sasa anatimiza miaka 26. Nini ambacho kinakwenda kuonekana ni kwamba Young African wamekwenda kupata bahati kubwa sana kuweza kumpata center forward wa kimataifa kutokea taifa la Angola ambaye amezaliwa pale katika jiji la Lobito pale pale nchini Angola, kuwa na miaka 26 alafu kuja kuitumikia klabu kama ya Young African, ambapo huko nyuma haikuwahi kuwa hivyo wachezaji wenye umri wa namna hii kuja kutumika katika ardhi ya Tanzania. Lakini kwa Laurindo Depu katika nafasi ambayo anaicheza imekuwa ni kama vile wameokota dodo chini ya mpera, imekuwa ni bahati kubwa sana. Laurindo Aurelio Dilson Depu ni mchezaji ambaye mbali ya kwamba anaweza kucheza kama namba 9, lakini pia ana uwezo pia wa kucheza kama nyuma ya mshambuliaji wa mwisho, kwa maana ya kwamba anaweza kucheza namba 10, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kutumia vizuri mguu wake wa kulia, kwa maana ya kwamba ana uwezo wa kutokea pembeni, kutokea upande wa kulia. Lakini pia huyu ukimfananisha huyu pamoja na Prince Mpumelelo Dube, wana karakta za kwenda kufanana, lakini wanachokuja kutofautiana kwamba huyu yuko tu physique, lakini pia ana acceleration za haraka, kwa maana ya kwamba ni mwepesi katika matukio, amekuwa na weredi mkubwa zaidi katika mikimbio ya umbali mrefu akiwa na umiliki wa mpira, dribbling yake imekaa vizuri sana, ana turning za hatari, lakini pia amekuwa mwepesi zaidi katika mipira ya juu ya kichwa, kwa maana ya kwamba ukiangalia katika msimu wa mwaka 2024 2025, ukiangalia idadi kubwa ya magoli ambayo ameyafunga ni magoli ambayo ameyafunga kwa eda, lakini pia kwa kutumia mguu wake wa kulia. Kwa hiyo ana matumizi sahihi zaidi ya juu ya mipira aerial balls, ana matumizi sahihi zaidi, lakini pia ana matumizi mizuri zaidi kwa kutumia mguu wake wa kulia. Na kitu ambacho kinamtofautisha zaidi na Prince Mpumelelo Dube, ana uwezo pia wa kutokea upande wa kushoto, aliyakuwa matumizi yake ya asili ni mguu wa kulia. Kwa hiyo upande wa Young African wamekwenda kumpata mchezaji ambaye kocha anakwenda kupata machaguzi ya aina mbalimbali. Ana uwezo wa kumtumia kama namba 9, ana uwezo wa kumtumia kama namba 10, kwa maana ya kwamba Pedro Goncalves ana uwezo wa kumtumia Prince Mpumelelo Dube at the same time akamtumia na Laurindo Depu. Lakini pia ana uwezo pia wa kumtumia Laurindo Depu peke yake, alafu akawa anaweza kumtumia Allan Okello upande wa kulia, akamtumia pia na Pacome Peodoh Zouzoua upande wa kushoto, na mambo yakawa magumu na makubwa zaidi. Alafu chini ya, kwa maana ya kwamba nyuma mshambuliaji ana uwezo wa kumtumia Maxi Mpia Nzengeli, na madhara yakapatikana ya hali ya juu. Kwa hiyo kwa kuona hivyo tunaona kwamba kocha huyu anajaribu kukisuka kikosi chake kuweza kuwa hatari zaidi, hususan katika nyanja za kimataifa. Ukiliangalia taifa la Angola ni taifa ambalo wachezaji wake wengi sana wana faida ya kucheza nje ya bara la Afrika, kwa maana ya kwamba wengi sana huwa wanakimbilia pale nchini Ureno, na tunafahamu kwamba Ureno ilikuwa koloni kwa upande wa Angola pamoja na Msumbiji, tunafahamu hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi zaidi kwa wachezaji kutokea nchini Angola kwenda Ureno kuweza kucheza, lakini pia imekuwa rahisi zaidi kwa Mabenchi ya ufundi mengi yakitokea nchini Ureno kwenda nchini Angola. Ndio maana hata Pedro Goncalves alikuwa raia wa Ureno, lakini alikuwa akifundisha timu ya taifa ya Angola. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni faida kubwa sana kwa upande wa Young African. Lakini kitu ambacho wanatakiwa wafahamu, haikuwa kazi rahisi kuweza kumshawishi mchezaji huyu kuja kucheza Young African, kwa sababu ni mchezaji ambaye amehitajika zaidi katika mataifa makubwa yaliyopo nchini Ulaya, lakini pia hata hapa Afrika pia kuna mataifa yenye misuli mikubwa ya kifedha, hususan timu za kutokea kule Afrika ya Kaskazini zilikuwa zikihitaji zaidi huduma yake. Lakini ushawishi mkubwa ambao aliyokuwa nao Pedro Goncalves umekwenda kumfanya mchezaji huyu kwenda kukubali kirahisi zaidi kujiunga na Young African. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema kwamba hii ni signing ya moja kwa moja ya kocha Pedro Goncalves kwamba anakwenda kumhitaji mchezaji huyu na ameweza kuingia. Kwa hiyo hii ni saini ya moja kwa moja ya kimataifa, ikiwemo pia saini ya moja kwa moja ya local player, kwa maana ya kwamba Mohamed Damaro ni pendekezo la mwalimu kabisa kwamba huyu ninamhitaji katika nafasi ya katikati. Tulikuwa tuwahi kuripoti hapa tukasema kwamba Young African kocha wake anahitaji nafasi tatu ziweze kuzibwa katika maeneo matatu muhimu. Anahitaji kumpata right winger pase, anahitaji kumpata number 6 pase, anahitaji kumpata center forward pase. Na ukiangalia katika eneo la katikati tayari Damaro ameshampata, eneo la pembeni kashampata Allan Okello, na pale juu amekwenda kumpata Laurindo Dilson Aurelio Depu.
Haya, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea bwana kutamba na kuenjoy kweli kweli kwa namna ambavyo sajili hizi zinakwenda pia kutikisa tikisa kama si kufanya vizuri. Young Africans bwana, uzuri wake wao hawatengenezi kikosi bado wanakiboresha kikosi chao kwa sababu tayari kikosi chao kinafanya vyema. Lakini narejea na kusisitiza ya kwamba tetesi hizi bwana tulizipiga muda kweli kweli na taarifa zetu zimeendelea kuwa za uhakika, tunajivunia hilo. Kwa hiyo kwa upande wa tetesi sajili mbalimbali, nafikiri majibu yatakuwa yamepatikana nani mbabe kwenye kutoa taarifa hizi za tetesi. Steven Mapunda, bado tunaendelea kusalia hapo hapo mitaa ya Twiga na Jangwani. Watazamaji wetu wanataka pia wapate kusikia kutokea kwetu pamoja na wafuatiliaji wetu wa radio wanataka pia watushawishi Nani anakwenda kukaa benchi kati ya Prince Mpumelelo Dube pamoja na kijana Mzize? Nani unaona nafasi yake inaendelea kuwa kwenye hatari zaidi kati yao?
Hao wote tayari changamoto imeshaingia upande wao. Ukiangalia kiufundi, Mzize ana kazi ya kufanya kuweza kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa katika majeraha, na kama unavyofahamu mchezaji hata akiwa katika piki ya aina gani, anapotoka kwenye majeraha kuingia katika utimamu inakuwa ni jambo ambalo sio la moja kwa moja kuweza kuingia kwenye kikosi moja kwa moja.
Kabisa kabisa.
Hilo tumeweza kuliona hata kwa Yao Attohoula Kouassi.
Yes.
Alikuwa ni beki ambaye ana namba ya kudumu ndani ya Young African.
Yeah.
Ametoka kwenye majeraha, sasa hivi ameanza ku train taratibu, anaanza kuingia kwenye mechi taratibu, kwenye Mapinduzi Cup tumemuona.
Yes.
Lakini hapati ile nafasi ya moja kwa moja kuweza kucheza, na hatimaye tunaanza kumuona Israel Mwenda anapumzishwa kutokana na kutumika zaidi, anaanza kuingia Kibwana Shomari katika nafasi ambayo tunaona Yao Attohoula Kouassi amesharejea. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba mchezaji anapokuwa anatoka katika majeraha anahitaji kuweza kupata time ya kurecover taratibu. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo tayari Mzize nampa nafasi ya kurecover taratibu, kwa maana ya kwamba aweze kugain momentum anaporudi katika nafasi yake, aweze kurudi katika speed na kasi ile ambayo watu walizoea kumuona na wanatamani kuweza kumuona. Kwa moja kwa moja changamoto inabaki kwa Prince Mpumelelo Dube ambaye tayari amekuwa akitumika katika msimu huu toka mwanzoni mwa msimu. Takriban mechi zote za ligi kuu ameweza kuapia katika kikosi na kufanikiwa kufunga goli chache. Kama sikosei, kama nitakuwa sahihi, ana goli mbili mpaka hivi sasa.
Okay.
Ukiangalia idadi ya mechi ambazo amezicheza, lakini pia ana goli nyingine ambayo amefunga kimataifa, goli moja dhidi ya FAR Rabat kama nitakuwa niko sahihi, aliweza kufunga goli moja pekee ambalo lilipa ushindi Young African. Kwa hiyo yeye pekee ndiye ambaye sasa amekuwa mwenye nyumba akimkaribisha mgeni ambaye ni Laurindo Dilson Aurelio Depu, anakuja kumkaribisha katika nafasi ile. Kwa hiyo tayari upinzani utakuwa upande wao watu wawili, kwamba nani ambaye anaweza akaanza, nani ambaye anaweza akamsubirisha.
Ukiona mwalimu moja kwa moja anakuwa na njia ya kumtafuta mbadala ambaye anaweza akaja kukompiti katika nafasi yako, tafsiri yake ni kwamba anahitaji wewe uweze kumpa zaidi, na ataipata wapi zaidi? Kwa sababu ile nafasi ambayo ameingia Laurindo Depu tayari ilikuwa na mtu, kulikuwa pale na Andy Bobo Boyel, na aliona kwamba Andy Bobo Boyel hawezi kumpa changamoto ya kutosha Prince Mpumelelo Dube, ndio maana akaenda kumchukua Laurindo Depu ili aweze kuja kutoa changamoto zaidi. Sasa huyu ni mchezaji ambaye amesajiliwa na kocha moja kwa moja.
Yes.
Ninachokiona hapa ni kama ilivyokuwa kwa Leonel Ateba na Fadlu Davids dhidi ya Steve Desa Mukwala.
Yeah.
Ulikuwa unaona Leonel Ateba akiwa anapewa nafasi zaidi na Fadlu Davids. Sababu ni nini? Kwamba yeye ndiye ambaye aliweza kumselect na kumleta.
Amemleta, yes.
Kwa hiyo moja kwa moja mimi naiona nafasi ya Laurindo Depu akipewa nafasi ya kwanza katika kikosi cha Young African, na badala yake Prince Dube akiwa anapata changamoto ya kuanza kukompiti kuingia katika kikosi cha kwanza.
Okay.
Hiyo ndo ambacho naiona hapo. Lakini sasa kwa sababu Prince Dube na Laurindo Depu wanaweza wakacheza wote kwa pamoja, kwa watakapotumika strikers wawili inawezekana ikawa ina faida kwake, lakini sasa changamoto itakuja Clement Walid Mzize anavyorejea kwenye kikosi.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana eneo la mbele litakuwa na makali zaidi. Tuombe tu kwamba kila kitu kiende sawa sawa, kwamba Laurindo Depu aje aweze kucope mazingira yaweze kumkubali, lakini pia mfumo uweze kumkubali, lakini pia combination na wachezaji wengine iweze kukubali, kwa sababu mchezaji kuweza kuperform na kuweza kukupa kile ambacho unakitarajia ni kuweza kuona fact zote ziweze kwenda sawa sawa, ikiwemo mazingira, ikiwemo vyakula, ikiwemo combination na wachezaji wengine, ikiwemo pia skills kutoka kwa walimu ziweze kuingia, mifumo iweze kukubali na vitu kama hivyo. Hivi vyote vikiwa vinakwenda katika msawazo wake, inawezekana kabisa akawa ni mtu ambaye anakwenda kuwa na namba ya kudumu ndani ya Young Africans, kwa sababu ni timu ambayo ameingia inatengeneza nafasi za kutosha. Lakini sasa imekuwa changamoto nafasi kuzigeuza kuwa magoli. Kwa hiyo kama yeye anaweza akaziconvert nafasi kuwa magoli, katika nafasi tatu mbili zikawa magoli, katika nafasi mbili moja ikawa magoli, inamaanisha kwamba ana uwezekano wa kuweza kujitengenezea kibanda cha kudumu zaidi katika namba 9. Lakini kama itakuwa inakuwa na fact nyingi zenye changamoto, basi inawezekana katika hilo kukawa na struggling katika forward watatu waliopo ndani ya Young African, Mzize, Laurindo Depu pamoja na Prince Dube. Lakini kinyume na hapo, mimi nakwenda kuiona nafasi yake ikiingia moja kwa moja kwenye kikosi, kwa sababu mwalimu yeye ndo amesuggest na ameweza kupigania kweli dilili kuweza kufika. Dola 250,000 sio pesa ndogo ya kuweza kuitoa, hasa kwenye dirisha dogo, kwa sababu ni dirisha la kuweza tu kuboresha kikosi. Lakini unaona moja kwa moja watu wanapushi mpango na wanakwenda kutiki, basi kuna kitu ambacho mwalimu amekiona na anahitaji kuweza kuongeza kwenye kikosi chake.
Sawa sawia, vizuri kweli kweli, na nimekupata vyema Steven mwana wa Mapunda. Jina langu mimi naitwa Cisco. Niseme tu ya kwamba Depu ambaye tulimpiga mwezi wa 11 amekuja kutambulishwa mwezi wa kwanza. Mimi pamoja naye Steven Mapunda hapa tumekupatia uzuri kweli kweli taarifa za kumuhusu Depu ambaye ni mchezaji mpya ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Sasa hapa tuendelee pia kutengeneza heshima, endelea pia kupata tetesi kwetu kwa sababu sisi tunakupa kilichopo bora zaidi. Jina langu naitwa Cisco. Steven Mapunda amezungumza mengi na mazuri, sina la ziada. Nyuma ya kamera kwa Uncle Vuma za Busara. Kwa heri.